Yes, ni wazi na dhahiri kwamba levels za Diamond Platnumz saizi zimezidi kuwa za kimataifa na of course ameshakuwa nominated tuzo nyingi sana kubwa kubwa Afrika, Ulaya na sehemu mbalimbali. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wachache sana kutokea Tanzania ambao wanaiwakilisha vyema sana TZ, na of course headline zake zinaibuka daily. Anafanya mambo makubwa na mazuri sana kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya Watanzania. Dhahiri na wazi tunapaswa kujivunia. Kwa mara nyingine tena ameweza kuwa nominated kwenye moja ya tuzo kubwa sana za nchini Nigeria na ameweza kutuwakilisha ipasavyo kama mmoja ya wasanii ambao ni most popular African celebrities. Anaenda kuwania tuzo hizo ambazo zitafanyika Jumamosi hii, na Diamond Platnumz ni msanii pekee kutokea TZ ambaye ameweza kutuwakilisha kwenye tuzo hizo. Ni kitu kizuri na kikubwa sana. Na kwenye kategori ambayo Diamond Platnumz amewekwa kuna mastaa wengine pia kutoka nchi mbalimbali akiwemo Nasty C, lakini pia kuna Juliet Ibrahim, kuna Sarkodie, Angelique Kidjo, wapo watano kwenye kategori hii, na Diamond Platnumz ndio msanii pekee kutoka TZ ambaye ametuwakilisha. Tuna siku mbili kufikia tuzo hizo. Kwa mwaka huu hazitakuwa na sherehe kwa sababu ya hili janga la corona ambalo limeendelea kushika hatamu na kuendelea kuwepo. Of course tunajaribu kujikinga, na kwa hiyo kwa mwaka huu tuzo hizi zitafanyika kupitia live YouTube kabisa, lakini pia ni wajuze tu, tuzo hizi zina miaka kadhaa toka kuanza kwake na zimeanza rasmi miaka 4 iliyopita na zinafanya vizuri sana, na ni tuzo ambazo pia zinakuaga na mastaa wengine kutoka pande mbalimbali za ulimwengu. Of course, tofauti na kuwapa tuzo wasanii wa hapa Afrika, pia kuna tuzo zingine ambazo wasanii wa Ulaya wanazipata kupitia tuzo hizi. So obviously sio tuzo ndogo, ni kubwa na ambazo zinazidi kuwafanya wasanii ambao wanakuwa nominated ama mastaa ambao wanakuwa nominated waendelee kujulikana na watu wengi zaidi, kwa sababu ni tuzo ambazo zinatizamwa na watu wengi sana. Tuzo za NETS, the world number one source for African Entertainment, ni kubwa sana na ambazo zinafanyika kila mwaka Nigeria, na mpaka hivi sasa zina miaka 4 toka kuanzishwa kwake, na ni tuzo ambazo zimeendelea kuwepo na zimeendelea kuwapa heshima wale ambao wanakuwa nominated kwenye hizi tuzo, na Diamond Platnumz ndo moja kati ya wasanii ambao wametuwakilisha vyema, na of course kwa sasa Diamond Platnumz ni mtu ambaye yupo levels zingine kabisa, so kwa hili tu, kwa sababu pia tumeweza kuona vile ambavyo ameendelea kufanya vizuri na kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Ni juzi tu kati hapa alitengeneza headline nyingine kubwa sana baada ya yeye Diamond Platnumz kuweza kupata shavu ama kuweza kufikisha views bilioni 1 kupitia ukurasa wake wa YouTube katika YouTube channel yake. Ilikuwa ni big story ambayo pia iliwafanya wafanyakazi wa Wasafi Media wawe very proud na wakaamua kumsurprise Diamond Platnumz kwa kumfanyia kipati kidogo nyumbani kwake, ambacho pia kimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na kimetengeneza headline kama zote, na hiyo yote ni katika ku-appreciate kile ambacho mtu mzima Diamond Platnumz ameendelea kukifanya na matunda yake yakaonekana. Yes, Diamond Platnumz anafanya vizuri sana na ni kitu ambacho tunaendelea kujivunia kutoka kwake. Tofauti na yeye kufanya vizuri kwenye hilo, pia tuliona maajabu ambayo aliyafanya siku chache tu zilizopita baada ya yeye kuwa moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri zaidi katika show ambayo iliandaliwa na MTV Base pamoja na YouTube ya kufanya Africa Day, yani katika kusherehekea tu mambo ya Afrika na vitu kama hizo. Diamond Platnumz amekuwa akituwakilisha vizuri sana katika nyanja nyingi, ni kitu ambacho tunapaswa kujivunia kwa sababu anaendelea kutufanya tuweze kutambulika kimataifa zaidi, na kwa mara nyingine amekuwa nominated wa TZ. Ni zamu yetu sasa kwenda kumpigia kula aweze kuendelea kutupeperusha na kutuwakilisha vyema sana kimataifa na vitu kama hizo. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatuwakilisha Vizuri, hilo halina ubishi na tutaendelea kulikubali. So wapo pia haters ambao wanalikataa hili, lakini kikubwa ametuwakilisha tena kwa mara nyingine katika nomination kubwa sana za huko nchini Nigeria. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Bye bye.